Ni matumaini yangu ya kwamba uko poa na unazidi kuendelea kuenjoy stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna kale kamsemo wanasema ya kwamba malaya hana mwisho. Nimekaona pia baada tu ya Paula kuposti picha ya Marioo na kudai ya kwamba Marioo ni wa mwisho, yani hakuna tena mwanaume mwingine ambaye atakuja kuwa na Paula. Kwa hiyo yeye ni kufa na kuzikana na Marioo. Ameshare Paula kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story baada ya kuposti picha ya Marioo na kuandika my last na kuweka emoji fulani hivi ya makopakopa yenye upendo mwingi sana. Kwa hiyo hakutakuja kuwa na mwingine tena, Marioo ndio wa mwisho kwa Paula. Ni moja kati ya stori kubwa sana. Tunafahamu penzi la Paula pamoja na Marioo limekuja baada ya Paula kuachana na Rayvanny, lakini pia Rayvanny kurudiana na Faima. Kwa hiyo hata ile ndoa ambayo tulishuhudia ilifungwa ya Paula ilikuwa tu ni geresha, lakini Marioo anazidi kuendelea kuenjoy tunda. Sasa bana, baada ya kushare hiyo picha ya Marioo na kuandika kwamba ni my last, ya kwamba Marioo ndiyo mpenzi wake wa mwisho, naweza nikasema ya kwamba sijui wewe unakubaliana naye kwa asilimia ngapi, lakini aliweza kushare kitu ambacho pia Marioo alikuwa amekiposti kwenye akaunti yake Instagram upande wa Insta story. Marioo alikuwa ameposti na kuandika kuwa kuna baadhi ya watu wako na shida sana. Kwa hiyo shida ni kwa sababu ya uzuri wake ama umaarufu alionao. Hebu mwacheni huyu mtoto anaenjoy jamani. Najua mnaomchukia ni wachache sana, lakini mnateseka kwa sababu bado ni mdogo na sitaki kuona anaumia because I love her so much. Damn. Zena akamtagi hapa Paula wa Kajala. Kwa hiyo Paula hapa akawa ameriposti hiki kitu ambacho alikuwa amekishare hapa Marioo kwamba kuna watu ambao hawajapenda, wanamchukia Paula, lakini pia hawajapenda kuona yeye akiwa yupo na Paula. Anasema wamuache, anampenda, lakini pia Paula ni wakati wake wa kuenjoy. Nimejaribu hapo kupitia baadhi ya comment kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nimepita Twitter, nimepita Insta ambako watu mbalimbali walishare hii story. Watanzania wananzengo wana maoni yao. Huyu wa kwanza anasema ya kwamba sio kirahisi hivyo, yeye kashaamua kugawa uchi wake kwa hawa mastaa wa Bongo, akaekwa kutulia, maana mtoto anataka kutrendi siku hadi siku, atatumika sana, mwisho wa siku atakuja kutafuta kitoto cha mwaka 2011 akile. Huyu mwingine anasema ila Marioo ni mbaya, lakini pia huyu mwingine anasema kwa Rayvanny kuna majina afu akakufafanulia alafu akakutulia. Rayvanny alikuwa na jina lakini hakakutulia, kanapenda misukosuko, hapo Marioo atakaacha tu. Huyu mwingine anasema kwani kumbe ni wapenzi kweli, mimi nilijua utani. Lakini huyu mwingine anasema bado sana, huyo ndo kwanza chekechea, mpaka afike chuo atakuwa kachoka sana. Huyu mwingine anasema atulize heka heka, wanaume wenyewe anaohangaika nao wako kazini, yeye yuko penzini, wao wako kazini. Huyu mwingine anasema anajazwa vizuri ili kibunda kitoke bila kelele. Huyu mwingine anasema labda wataalamu wa haya mambo watujuze. Lakini pia huyu mwingine anasema angeachana na wasanii akatafuta boy weka ndani akatulia naye, sio kurukaruka huku na kule. Ukijaamua kutulia tayari ushachoka kila sehemu, hutakiwi tena, sasa utakuwa unaonekana bibi mjane. Huyu mwingine anasema wakifika mpaka 6 kwa 6 siku ya birthday yangu mniue. Lakini pia huyu mwingine anasema muongo huyo wa mwisho atakuwa ni Lavalava. Huyu mwingine anasema sema haya mapenzi ya mkataba, Mungu aniepushe. Utakuwa watu wanaingia mpaka ndani wawili lakini hawafanyi chochote, mie siwezi hivyo kaa. Yani watu wanaingia kwenye mahusiano ya kiki, mkataba ukiisha utasikia wameachana, ila hizo zote ni kiki za kijinga. Huyu mwingine anasema kwamba sasa kama mwenye penzi amesema sisi ni wakina nani tuweze kupinga, kikubwa tunasubiria kuona je watafika wapi. Kwa hiyo kila mmoja bwana ameweza kushare maoni yao.
Maoni yake Wananzengo kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Paula wa Kajala ya kwamba Marioo ndio wa kwanza na yani ndo wa mwisho, yani hakutakuja kuwa na mtu mwingine zaidi ya Marioo. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa story hii, lakini pia wengine wanakuambia kwamba Kajala anafanya, yani Paula wa Kajala anafanya yote haya kumrusha roho Rayvanny. Kuna story ya kwamba Rayvanny bado anamkubali sana Paula, kwa hiyo anafanya yote hayo ili kumrusha roho Rayvanny. Tuachie maoni yako, ni kusitu kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu.